Naam, mtazamaji, kutokana na ajali ya ndege ambayo imeweza kumhusisha yule ambaye ni mkuu wa KDF hapa nchini Kenya, namzungumzia Mheshimiwa Francis Ogolla, ni kwamba Rais William Ruto ameweza kuitisha kikao na maafisa wa usalama ama wale ambao ni wakuu wa idara ya usalama hapa nchini Kenya, na taarifa zinaeleza kwamba huenda Mheshimiwa Francis Ogolla ameaga dunia, lakini tunangojea ripoti kutoka kwa ile ambayo ni serikali, ama tunangojea ripoti kutoka kwa serikali iweze kutupatia habari kamili kuhusiana na ajali ambayo imeweza kutokea, ajali ya ndege ambayo imeweza kuhusisha ndege ambayo iliweza kuanguka katika mpaka wa Elgeyo Marakwet na kaunti ya Pokoti Magharibi, na taarifa zinaeleza kwamba watu watano tayari wameweza kuaga dunia kama tulivyokujuza hapo awali, lakini kwa sasa ni kwamba Rais William Ruto anafanya mkutano na vitengo vya usalama hapa nchini Kenya kuweza kutoa taarifa kamili kuhusiana na ajali hiyo ya ndege ambayo imeweza kutukia. Ni kwamba ajali hiyo iliweza kutokea wakati ambapo ndege aina ya helikopta iliweza kuanguka na ikaweza kushika moto, na ambapo taarifa zinaeleza kwamba watu watano waliweza kuaga dunia papo hapo. Na taarifa sasa ambazo zinaendelea kugonga vichwa vya habari ni kwamba huenda yule ambaye ni mkuu wa KDF hapa nchini Kenya, namzungumzia Mheshimiwa Francis Ogolla, huenda ameaga dunia. Ni taarifa ambayo tunafuatilia kwa karibu sana, lakini kuna uwezekano mkubwa kwamba huenda ameaga dunia. La msingi, hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254 ili uweze kupata habari motomoto pindi zinapotukia. Lakini taarifa ambazo tumepokea ni kwamba sasa wale maafisa wa polisi bado wanafuatilia taarifa hiyo kwa kina, kutupatia idadi kamili ya watu ambao wameaga dunia. Lakini taarifa ambazo zinasambaa ni kwamba huenda Francis Ogolla ameweza kuaga dunia baada ya ajali hiyo kuweza kutokea.